Katika huu ulimwengu anafanya kazi, na kama hana kazi basi anatafuta kazi ya kufanya. Kwa kila mmoja anabidika kutafuta kazi na kuifanya hiyo kazi. Kazi katika huu ulimwengu zipo nyingi tu. Kuna kazi zenye manufaa na kuna kazi ambazo zina manufaa na madhara, na kuna kazi ambazo ukizifanya unapata thawabu, kwa hiyo unajiingizia kipato na huku pia unapata thawabu. Na kuna kazi nyingine ambazo unazifanya unapata pesa, lakini unapata na madhambi. Kwa Muislamu anatakiwa awe mwangalifu mno, sio kila kazi inayomuingizia kipato basi inakuwa ni kazi nzuri. Nyingine ni kwamba kweli unapata pesa nzuri, lakini unapata na madhambi juu. Inshallah, wacha nitaje yaliyosemwa na wanachuoni ya kwamba kazi tano Muislamu achana nazo, hazina manufaa wala hazina kheri kwako. Kazi tano achana nazo, hata kama mshahara wake ni mzuri, wewe achana nazo, hazina kheri kwako. Kazi ya kwanza, al-amal ashaq alladhi yusabbibu laka al-adrar fi afiyatik, kazi ngumu ambayo inayoleta madhara kwa afya yako, hiyo achana nayo. Wewe jali sana afya yako. Tumekwisha zungumzia mara nyingi umuhimu wa Muislamu kulinda afya, lakini wapo watu hawajali ile afya yao, wao wanajali pesa. Mwenye hekima mmoja alisema, wewe jali hizo pesa, lakini hizo pesa ndizo utakazoziweka kwa ajili ya kutibu hayo maradhi yatakayokupata na maafa ya matokeo ya hiyo kazi. Aliulizwa mwenye hekima huyo, ni kitu gani unachoshangaa kwa mwanadamu? Akasema, mimi namshangaa mwanadamu anayefanya kazi ngumu miaka 20, kisha hizo pesa atatumia kulipia na kutibu hayo maradhi yatakayompata kutokamana na hiyo kazi ngumu aliyoifanya. Sasa yuko kitandani, ni mgonjwa. Shida hii inatokamana na kazi alizokuwa akizifanya. Zile senti sasa alikuwa ameziweka ndizo zinaanza kutibu. Mwanasayansi mmoja kutoka Tanzania nilikuwa namsikia anasema, tungeliangalia kwanza afya, tutafute vitu vya kulinda afya kabla ya kutafuta hizi pesa. Sababu pesa utazitafuta utazipata, lakini afya ni kitu moja muhimu sana. Ndio maana bado twasisitiza, tembeleeni mahospitali kule, uangalie asilimia kubwa wanaougua maradhi, utapata labda wengi ni kutokamana na kazi walizokuwa wakizifanya. Wapo watu hawajali. Kuna kazi nyingine nyinyi wenyewe mwazijua za kuumiza viuno. Nyingine kuna mmoja mimi nafanya kazi ya kuweka nyama kwenye mafriji kule, niko ndani ya mimi mwenyewe najikuta ni kama nafrijika hivi pia.
Uarabuni, chukue zile kuku, wewe unazija, kuna chumba special za wewe uko humo masaa yote, masaa 6. Hata ukitoka mwenyewe wajihisi uko baridi, umekuwa kama ile nyama ya friji. Kesho pia unahitajika uwe. Yeye sasa atakuwa hajali afya, anajali ile pesa. Kwa hii kazi haina kheri, kazi ambayo unaitekeleza zaidi ya uwezo wa mwili wako. Hata katika mambo ya kiibada Allah alisema, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ewe Mola usitubebeshe ma la taqata lana bihi, yale ambayo hatuna uwezo nao kuyabeba, lakini wewe unayabeba. Panahitajika labda mifano mingi tu, kazi zipo wazifahamu, yani kazi ambazo unajua kabisa huyu anajiumiza, lakini afanyeje? Ndio kipato chake hicho. Yeye mwenyewe labda kilo zake ni 50, ataka abebe kitu kilo 100 na nendeni Kongowea mtajionea pia. Twabeba kreti ya tomato kubwa ameweka hapa pisha. Ni kazi hiyo, anajiingizia kipato, lakini anaudhuru mwili wake. Yeye haijali, hajali, lakini baadaye atakuja ona matokeo, atakuja wasumbua watu sana. Jamani, namtembelee yule mgonjwa, mbona hivi na hivi? Wakati zamani aliambiwa linda afya yako. Kuna wale wanaofanya kazi katika viwanda, maeneo ambayo labda kuna mambo, kuna harufu ya vitu fulani, kuna mioshi fulani, lakini yeye yumo humo. Nilipokuwa Nairobi kipindi kimoja, nilitembelea kiwanda kimoja cha kutengeza poda hizi, poda. Nilipoingia kule nilikutana na bwana mmoja amejaa poda mwili mzima, mavu mwili mzima. Sawa, amevaa mask, amevaa hiyo, lakini mwili mzima yuko humo masaa yote, ametapakaa. Nenda kule kunatengeza unga, ndio utaona vile watu wafanya kazi ya wewe mwenyewe. Ukienda siku ya kwanza ukifanya, ukija mwili wa umma, yaani mwili unakataa, lakini unaulazimisha, utafanyaje? Kwa hivyo hukatazwa, wewe fanya ndio, lakini wanachuoni wanapendekeza hii kazi haina kheri kwako. So, inasema haina kheri kwa sababu itakuletea shari, yani madhara. Yani afya yako ni kitu moja muhimu sana kulinda kuliko hata hizo senti zinazokuja. Ya pili, kazi ambayo haina kheri, achana nayo. Al-amal alladhi yushghiluka anil wajibat, kazi ambayo inakushughulisha wewe, inakusababishia wewe kuacha yale ya wajibu wa Mungu, achana nayo hiyo. Yaani kazi ambayo inakusababishia wewe yale mambo ya faradhi huyafanyi kwa sababu ya hiyo kazi. Ah, bana nitafanyaje bana, hatuna muda hapo wa kuswali, hatuna muda, tuna hii kazi haitokufaa, achana nayo wewe kama Muislamu. Mfano labda umeenda katika kampuni fulani, wanakuwekea hapa, hatutaki hayo madevu, hizo ndevu ziondoshe. Kwa ni kazi ambayo inakutoa katika utaratibu wa dini. Unaona, hata wengi wanaoingia jeshi sijui kwa kuruhusiwa madevu sasa hivi. Nakumbuka mwalimu wetu mmoja alikuwa si mwalimu, msimamizi hivi, aliachana na kazi ya jeshi kwa sababu yeye alikuwa na ndevu, akaambia wewe nyoa ndevu, nyoa ndevu.
Ikabidi kama kunyoa ndevu si afadhali niache, karesign akaachana, kwa sababu Mtume atuambia wa ahfu lihya, fugeni ndevu. Alafu kunatokezea kazi inayokwambia nyoa. Sasa utasikiza lile la Mtume au utasikiza hii ya kazi? Sasa wewe ukasikiza hiyo kazi ambayo inakusababishia wewe kuacha yale ya Mungu. Hapa kama ni mwanamke, hatutaki kuvaa mabuibui, kuvaa nguo za stara, vaa nguo za kubana. Sasa hii tayari hii kazi haikufai wewe kama Muislamu. Mwambie hapana, nilikuwa nifanye hii kazi lakini kwa sababu ya hii dini yangu hainiruhusu. Achana nayo. Na ikiwa utaachana nayo kwa ajili ya Mungu, basi Allah atakupa mbadala. Ameahidi hivyo, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, atakayewacha kitu kwa ajili ya Mungu, oh, kwa ajili ya ibada yangu mimi, Allah atampa mbadala. Amini hivi. Lakini watu wako tayari, anafanya kazi, swala inampita kabisa, hiyo adhuhuri hiyo, nitailipa alasiri, nitaswali magharibi. Wewe unaona hii kazi ndio Allah atakutilia baraka hiyo, eti ufanikiwe, Allah akupatie baraka katika kazi ambayo imekusaulisha na ibada. Kazi yoyote ambayo inayokusaulisha wala haikukurubishi na Mungu, inakusaulisha na dhikrullahi na ibada zozote. Tuliwahi kutoa kisa cha Nabii Suleiman akisema, ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, yani mimi nimependa vitu sana kuliko kumtaja Mungu, napenda hawa farasi. Akaamua kuwakatakata wale farasi waliomsababishia yeye kutomtaja Mungu. Kuna wengine hata wanafanya biashara, afanya biashara, ile biashara yake haifungi wakati wa swala, haswali. Nitafanyaje sasa hapa, wacha niuze mpaka, hana muda wa kuswali. Allah katika Qur'an anasema rijalu la tulhihim tijara an dhikri llahi wa iqami salati wa itai zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikri llahi. Tena Mwenyezi Mungu anawaita rijal, kuna wanaume hao la tulhihim tijara, biashara yao haiwasababishi wao an dhikri llahi, kutomtaja Mungu, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Biashara yao haiwasababishi wao kuacha hizo, kwani yakhafuna yauman, wanaiogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo zitadahdari na macho pia yatadahdari siku hiyo. Akaona mimi naiogopa hiyo siku, wacha nifunge duka langu kaswali. Niko kazini, time ya swala imefika, wacha nisimamishe kazi yangu naenda kuswali. Allah ndio, hawa ndio rijali, hawa ndio wanaume. Rijalu la tulhihim tijara, wanaume ambao biashara yao haiwashughulishi wao na kuyatanguliza yale ya Mungu. Unajua zamani nasema hii salatu Jumaa, hii salatu Jumaa ilikuwa watu wanaswali Jumaa alafu ndio khutba, kama vile Idi, si watu wanaswali alafu ndio khutba yatolewa. Sasa zamani, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mwanzo ilikuwa watu wakija msikitini kuwaswaliwa Jumaa, watu wakishaswali ndio Mtume anasimama juu ya mimbar anaanza kutoa khutba. Khutba ikisha watu waenda zao, ilikuwa hivyo. Sasa kukatokezea tatizo moja, Kama vile tunavyoona leo kule uwanja wa Idi, watu wakishamaliza kuswali, khatibu anasimama atoe khutba, watu hao mmoja mmoja atoka, asisha swali, watoka hawasikizi khutba. Ilipokuwa hivyo, ilitokezea wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama juu ya membari siku ya Ijumaa, watu washaswali, sasa anatoa khutba, maneno ya Mungu yanatajwa, Mtume anatoa khutba ya Ijumaa. Wakiwa wako msikitini, wakasikia msafara
umetoka Sham,
Syria na bidhaa, wafanyabiashara wanakuja Madina, wamebeba bidhaa mpya mpya. Na ilikuwa kawaida ule msafara unapokuja unakuja na vigoma, unakaribishwa na ngoma na firimbi zile. Watu walikuwa toka majumbani kukimbilia msafara ule, kuwania kununua vitu vipya vipya. Ikasadifiana kwamba Mtume anatoa khutba na gwaride la msafara ule limeingia Madina. Watu wako msikitini wanasikia kuna shangwe zaendelea kule. Sasa ikawa mtu anajivuta nyuma, sasa nishaswali mimi, awacha nikawai kule nisije kakosa. Huyo yuwatoka. Mtume aendelea kutoa khutba, mwingine mwenzangu katoka, huyo anajivuta, huyo yuwatoka. Masahaba hao wakawa wanatoka mmoja mmoja, ah, khutba hii nishaswali mimi, huyo wanakimbilia lahu wa tijara, wanakimbilia ule mchezo gwaride lile na biashara. Ikaendelea Mtume akiangalia hivi, ambaki na watu wachache, wengi wamekimbilia gwaride na biashara. Basi Allah akateremsha Suratul Jumua. Suratul Jumua iko ndani ya Qur'an inayoeleza tukio hili kwamba wa idha raau tijara, wanaoambiwa ni Waislamu, sio wao masahaba. Wa idha raau tijara, wanapoona biashara, pana kazi ya biashara pale, au lahu au gwaride lapigwa huko, infaddu ilaiha, wanakimbilia hizo, wanaenda huko. Hata ukiwa darasani wafundisha wewe kama mwalimu, kupiga
gwaride hapa, watoto hawakuangalia,
wanaangalia lile gwaride, hiyo ndio wanaangalia, ni kawaida. Infaddu ilaiha watarakuka qaima, wanakuacha umesimama peke yako unatoa khutba. Qul, ewe Muhammad, waambie hao walio na tabia ya kuangalia kazi zao na kuacha yale ya Mungu. Qul
ma inda Allahi khairun, waambie
haya ya Mungu yaliyo kwa Mungu ndio yenye kheri, ndio yenye kheri, min allahwi wa min atijara, kuliko gwaride hilo na kuliko biashara. Angalia yale ya Mungu. Na pia ikabidi utaratibu ubadilishwe. Sasa hiyo swala imewekwa mwisho, tutaanza kutoa khutba kuanzia leo, khutba ndio itakuwa inaanza sasa. Wewe niambie, umeingia khutba endelea, utakuwa na nafasi ya kutoka? Ukitoka kuna swala inakusubiri, kwa hiyo hakuna ile ya kurudi nyuma, sababu huwezi ukatoka kwa sababu kuna swala haijaswaliwa. Ikabidi khutba itangulizwe, swala sasa itakuwa ya mwisho, ule ikabadilishwa kwa sababu ya hiyo. Ni maumbile ya mwanadamu hivi kupenda gwaride hiyo kuona na mabiashara, lakini sasa la tulhika an dhikrillahi, isikupelekee wewe ikawa hauna nafasi kusema bana, kule kazini kwetu bana hatupewi hata nafasi ya kuswali. Mimi na visa vingi tu watu wana mimi nifanyeje ustadhi, kazi tulionayo tumeambiwa hakuna kuswali.
Sasa mita ambia haina kheri hiyo kazi. Amua kuwa na uamuzi wako, wewe utakuwa ni mtumwa wa mwanadamu au utakuwa ni Abdullahi. Wewe utakuwa ni abdu dinari au wewe utakuwa Abdullahi. Utakuwa ni mja wa pesa au ni mja wa Mungu. Kwa hiyo kazi inayokushughulisha wewe kiasi ya kwamba unawacha wajibu wako, basi hiyo sio kazi. Kuna mambo mengine madogo madogo ambayo napenda pia nitoe mfano. Kuna kazi labda unaambiwa uvae mavazi ambayo yanapita hata macho ya miguu, ndio ndefu. Ambia mimi kule kazini kwetu haturuhusiwi kuvaa suruali fupi, lakini mtu anavaa. Mbali na hiyo, haya ukija kwa hawa wazazi, hizo shule walizowapeleka watoto wao ni shule ambazo zimeweka sheria ambazo ziko kinyume na utaratibu wa dini. Mtoto wa kisichana aliyebaleghe anaambiwa hakuna kuvaa suruali, vaa skati. Wallahi tunawaona wapo wanafunzi tunawafundisha hapa, wanakuja wamevaa vizuri buibui, lakini utakutana naye yuenda skuli, vikono viko wazi, au wale wasichana huvaa mikono viko wazi. Sisi tunawafundisha stara, kule wanavuliwa, vikono viko wazi, visikio vyao viko wazi, watoto wa kike. Amevaa kwani hata mimi, kwani hiyo shule yenu hamruhusiwi kuvaa suruali ndefu, japo suruali ndefu bwana? Haturuhusiwi. Mzazi kwa tafanyaje ustazi, ndio hivyo ndio shule anayosoma hivyo hivyo. Ni shauri yako wewe, utaangalia kumridhisha mwanadamu au utaangalia ya kumkasirisha? Yaani unamridhisha mwanadamu na huku unamkasirisha Mungu. Angalieni katika jamii zetu ziko hivyo. Baba mashallah ni mswalihina baba, lakini hiyo shule aliyopeleka mtoto wake ni shule ambayo haina maadili, yanamvutia mtoto. Sisi kama walimu wa madrasa tunajitahidi kumpatia malezi ya kuzoea mavazi haya, lakini akifika kule ni kama tunajaza gunia maji au ndoo iliyotoboka, twajaza na huko yatobolewa, twajaza na huko. Sasa ni mzazi wewe mwenyewe utaangalia wewe, eti wataka huyu mtoto abarikiwe na Mungu, afanikiwe na maisha, Allah atie baraka katika, na huku uvaaji wake uko kinyume na utaratibu wa dini. Sasa hiyo ni shauri yako, utajua wewe na Mungu, sababu haya maisha ni ya mpito. Ipo mahakama utasimamishwa. Kwa nini? Si mtoto alikuwa ni wako, ulilazimishwa lazima kule. Haya, mtoto anashughulishwa na mambo ya dini, wajibu wake, anakuja madrasa Jumamosi ya kule shule. Sasa kuna tuition imewekwa, hakuna cha kwenda madrasa tena. Unaona, yushghiluhu an dhikrillahi anil wajibat, wanamshughulisha sana ili kuyaacha yale ya Mungu. Kwa hiyo mtoto unapata haji, bwana ameshikika na masomo ya dini, siku hizi yuko class 8 sasa hana nafasi, na hata hiyo Jumamosi ameambiwa, na hata kwani wamekushikia panga wewe mpaka waambia sipo. Kuna mzazi mmoja anambia ustadhi, hao wazazi wengine ni waongo, huwa ni wenyewe wamekubali. Mimi mbona huenda maadamu ni mzazi anayolipa karo vizuri, yeye hulipa vizuri, naye waambia kwamba mimi mtoto wangu Jumamosi, Jumapili hatakuja hapa, sharti langu hili, na wananiruhusu sema usheni kule Mount Sinai, haina shida mzee, wewe unalipa vizuri. Jumamosi, Jumapili mtoto anakuja na wenzake wanaenda tuition na anasoma mtoto vizuri. Kwa hivyo huwa wakati mwingine ni mzazi wewe mwenyewe ni kana kwamba unaona ya kwamba sijui ndio utashikia fimbo, utafanya nini mtoto asipo, atafanyaje bana, wameambiwa hivi, kiasi ya kwamba mimi mwenyewe unajua, wakati mwingine nafanya nitoe mifano iliyo hai.
Mimi ni ustadhi, mwambie wewe, mbona hauji madrasa Jumamosi? Ah, mwalimu wetu ametuambia tuende tuition. Si uje madrasa? Ah, tutachapwa, utachapwa. Ambia hivyo, tusipoenda huwa tunachapwa. Na mimi naambia, na mimi huko nitakuchapa usipokuja huko. Sasa utaangalia machapo, usiende kule uchapwe huko, usiende kule uchapwe huko, au usiende huko uchapwe kule. Kwa hiyo anakwambia kabisa, naogopa
Nitachapwa. Ikifika Jumatatu, kwa nini hukuja?
nitachapwa. Kwa mtoto analazimika mpaka wanatushinda, ana lazima aende, kwa sababu mzazi yuko upande wake, ashamwandaa mapema. Kwa mifano hii. Kwa hivyo ni kazi hizi ambazo zinawashughulisha watoto wetu na kule kumtaja Mungu. Wewe kama mzazi ndio uliye na nguvu kwa yule mtoto wako, kwa hiyo ndio utakayeamua alemee huku aache yale ya Mungu yamlemaze kabisa, au amue kwenda huku. Kazi nyingine ya tatu, hii nataka ufafanuzi zaidi, lakini tuje ya tatu, alamalu alladhi yushghiluka an tarbiyati auladi, kazi ambayo haikupi nafasi ya malezi na ya watoto wako. Wewe huna muda, kwa watoto umewaachia mitaa, umemwachia yaya, umewaachia sijui anti, wewe hauna nafasi. Hata mtoto anaenda mpaka anakusahau sahau hivi. Ukiingia ni saa 4 za usiku, kutoka ni saa 10, mtoto hakuoni nini, iko kazi. Sasa huyu mtoto jamanini, huyu mtoto Allah amekupa, mlezi wake ni nani? Ni nani ambaye amepewa?
Jukumu la kumlea.
Unajua wengi katika malezi tulieleza siku ile kwamba malezi si kumlisha tu mtoto, malezi yako mengi. Huyu mtoto anahitaji malezi mengi. Sasa wazazi wengi wameshuhudia malezi ya tarbiyatul jismi, malezi ya kiafya, malezi ya kimwili. Mwanangu atakulaje, ata nini, malezi. Kuna malezi mengine haya ndio muhimu sana, malezi ya kitabia. Huyu hata malezi ya kitabia wewe umemlea vipi? Malezi ya kitabia utayajuaje? Malezi ya kitabia, wasema wewe huwezi ukajua tabia ya mtoto wako ikiwa haupo. Wale walioko ndio watakaojua. Wewe ukija kama mtoto wangu mzuri, hana tabia hiyo, sijawahi ku, lakini wanaokaa naye, kaa naye utajua tabia yake, lakini wewe hukai naye. Kwa wale wanaokaa nao ndio wanaojua tabia au makosa wakarekebisha, lakini wewe hukai naye. Unaona, na hata ufanyeje huwezi ukakwepa hilo kwa Mungu, kwa sababu kullukum ra'i, yote mmeletwa kwa ajili ya kuwa wachungaji, na utakuja kuulizwa ulimleaje huyu mtoto. Hebu imagine Mwenyezi Mungu akuulize huyu mtoto ulimleaje, utajibu vipi hili swali? Hakuna swali la jibu la mkate, ulimlea vizuri, ulimleaje, ulimkuzaje kitabia? Sasa malezi makubwa ni alkhuluq, ni tabia.
Malezi makubwa.
Ni tabia. Malezi yako sampuli nne tulieleza. Malezi yako sampuli nne. Malezi ya kimwili, kumwangalia chakula, afya yake, mavazi, nini, hayo malezi ya kimwili ambayo wengi wamelemea huko. Alafu malezi ya kiakili, kumlea mtoto kiakili, kumkuza, yani kumpeleka skuli asome, ajue mambo mengi. Hayo ni malezi ya kiakili. Malezi ya kiimani, malezi ya kiimani ni malezi ambayo mtoto aweze kumjua Mungu, kujua mambo yanayohusiana na Mungu, mambo ya kidini, ndio malezi ya kiimani. Alafu kuna malezi ya tabia,
Malezi ya tabia.
Haya ni malezi manne. Sasa wengi wameshikamana na malezi Wengi hukimbilia malezi haya ya kimwili, akisha mtoto wake amekula, amevaa na afya nzuri, ni mgonjwa amemtibu. Unaona, na malezi ya kidini ya kiimani ndio huyo kweli anampeleka madrasa na naye pia anamfundisha mambo ya kumjua Mungu. Na malezi ya kiakili haya tunampeleka skuli, anajua taaluma fulani. Lakini sasa kuna malezi makubwa, malezi ya kitabia haya. Tumemleaje mtoto kitabia? Hapa ndipo kizungumkuti. Kwa hivyo, almuhimu, kazi inayokushughulisha wewe kutopata,
Nafasi ya kukaa na
tuliambiwa zamani tuwe na nafasi ya kukaa na hawa watoto, hata ikiwezekana kula naye, sio siku ile ndio unaenda naye ugenini, unasema kumbe mwanangu hula hivi, ameniaibisha sana, kwa sababu huli naye. Hata tukipata nafasi ya kuwepo pale nyumbani, mtoto hata anakukwepa,
hataki kukaa na wewe, haja kuzoea, anakuwa.
ona kama mgeni mgeni. Na pia tunawabagua katika hali ya ulaji. Hichi chakula mpelekee baba, hichi nyinyi kuleni huku, yaani baba special, yaani anatengwa huko. Wakati Mtume alikuwa akijumuika na watoto, kuleni na watoto ili kuweza kujua kuwarekebisha wakati wa ulaji. Mtume anakula na mtoto mmoja wa kulea, Salama. Huyu Salama mwenyewe asema, kuntu fi hijri nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa naleleka katika nyumba ya Mtume. Siku moja chakula kimeletwa katika sinia, tukawa twala. Wakanat yadi tatwishu fi sahfa, na ulikuwa mkono wangu hautulii mahala. Ulaji wa watoto, mara anakula huku, mara huku, mara anakula na mkono wa kushoto. Mtume anamwangalia. Mtume akamwambia, ya gulam, kijana, akaanza kumfundisha taratibu, samillah, unapokula sema bismillah, wa kul biyamini, alafu unapokula tumia huu mkono, usitumie huu, tumia huu mkono. Wa kul mimma yalika, alafu kula chakula kilicho mbele yako, usile huko, usikule kwa mwenzako, kula huko. Sasa Mtume, wewe angalia hapo, Mtume anawafundisha watoto na amejua haya makosa kwa kuwa amekula nao, lakini tukiwatenga, nani wa kuwafunza kula endapo tutawatenga? Ndio maana unaona wanabagurana vyakula kule, huyu fulani huyu anakula kutembea huku, yani wanakuwa kama wale mafisi. Kwa hiyo tuwekeni pamoja, tupate nafasi basi. Kama kweli kuna kazi nyingi, japo basi hizo siku za likizo, Jumamosi, Jumapili pia hauna nafasi nao, ni kwenda shamba watoto wa. Ndio maana wakasema hawa watoto endapo utakuwa mwazi kwao, kutokuwa mkali zaidi, watakuelezea yaliyo moyoni mwao ili uweze kujua. Lakini utapata mtoto labda matatizo, inabidi akamtafutia rafiki yake, bwana mimi sijui hivi na hivi. Lakini wewe kwa kuwa umejiweka ukali, hawezi kuwa free akakwambia, atakuwa muoga muoga. Kwa hivyo ule ushujaa umemnyima pale nyumbani. Lakini wale ambao wameweka watoto wako free, wanazungumza naye, watawaambia pia yaliyo moyoni mwao. Baba, nilikuwa nahitaji pesa. Sasa kama anaona uoga kusema hivyo, ataiba. Sababu mimi nikimwambia, naogopa. Kwa hivyo inabidi anaiba kutokamana na ule ukali wa pale nyumbani. Almuhimu, kazi ambayo haikupi nafasi ya kukaa na watoto wako, hiyo kazi haina kheri juu ya wale watoto. Kwa hiyo tafuta kazi ambayo unajua leo tunaona watu waenda Uarabuni, haikatazwi, nenda, anakaa huko, watoto hata wamjui. Sasa baba, hao watoto watapata malezi ya tabia wapi? Wewe unahangaikia kweli riziki, lakini malezi pia. Wewe ukirudi unapata mtoto wako ana tabia fulani, unaanza kulaumu vijana, unalaumu sijui marafiki. Kazi nyingine, kazi ambayo hii inaenda kwa mwanamke inayohatarisha ndoa yake, kazi ambayo inayohatarisha ndoa, achana nayo. Ndoa ni kitu muhimu. Sasa hili tunaelekeza.
Wanawake, kama amepata kazi ambayo anajua hii kazi itaniharibia ndoa, achana nayo. Usiangalie kazi, angalia majukumu ya ndoa. Kwa hiyo mke anakuja anakwambia, "Mume wangu bana, nimepata kazi, lakini hiyo kazi ni ya kukesha, itabidi au ni kazi ya kujumuika na wanaume huko, yaani kazi ambayo inahatarisha mambo ya ndoa." Basi mwambie yule, achana na hiyo kazi. Ni kweli utatafuta riziki, lakini hii kazi naona tutakosana bure katika hii ndoa. Lakini mume labda ameenda kule anapata mke wake labda uko ofisini, anahagiana na wanaume, wasalimiana, ndio mambo ya kazi huku bana, utafanyaje? Hapana, haina shida, hii kazi haina kheri. Kwa hivyo mwanamke anapojua kwamba kazi kweli, kazi hii nzuri, mshahara wake, lakini itanihatarishia mimi ndoa yangu, inaweka ndoa yangu katika hali ya hatari. Kazi ya kurudi sijui saa ngapi, ya majukumu ya kinyumbani pia yule mama hana nafasi. Kwa hiyo mume ndio kila kitu, alee watoto, afanye nini. Ufika wakati afadhali mtafutie mke mwingine. Mtafiti wa mapenzi mmoja alikuwa akisema, ukitaka kupata raha ya ndoa, raha ya mke, oa mke ambaye hana kazi. Ni maoni yake, sisemi mimi natoa huko, ni maoni yake, kwa sababu huyo ambaye hana kazi atakuwa anachapa kazi pale nyumbani. Ukija nyumba imefagiliwa, imepikwa, nguo zimepigwa pasi, imefuliwa, yani kumefanywa kila kitu, utapata ladha ya ndoa. Lakini ukioa mwanamke aliye na kazi, wewe ukija pale nyumba hata kwanza bado yeye yuko kazini kule, wewe unarudi saa 1 naye anarudi saa 1, jiko halijawashwa, chakula hakijapikwa, kila mmoja amechoka, kuna mrundiko kwamba tumtafuteni mfuaji kule, nyumba iko shaghala baghala, sababu watu wote kazi. Kwa hiyo ukiingia ndani ya ile nyumba utapata ni kana kwamba hakuna mke anayeishi huko, nyumba iliachwa hivyo hivyo, huyu kazi, huyu kazi. Ukirudi kila mmoja ndio aanze huwa amechoka, hata maingiliano, kwa sababu wasema wanaume wanandoa hawa wawili ambao kila mmoja akienda kazini wanarudi ni jioni wanachoka, hata yale maingiliano huwa hakuna, kwa sababu wamechoka wote. Lakini ukioa mwanamke ambaye hana shughuli, basi shughuli itakuwa kwako, yaani utakuwa smart zaidi. Alikuwa akisema hivi, ni mimi na nukuu, sio natoa mwongozo, lakini hiyo yenyewe pia
Mtapima hivi, mtaangalia.
Wake zetu hawa ambao walio na kazi, je, wanashughulika vilivyo majumbani au wamewaachia maanti? Anti anatandika mpaka kitanda cha mume wake, anakiweka vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiangalia katika mafunzo, mume anaamua kumuoa yule anti, sababu ndio anaona huyu ana huduma nzuri, kwa sababu akifika pale ashawekewa chakula, amewekewa nini, maji ya nini, amefuliwa, amepigiwa pasi, ni anti huyu. Kwa hiyo anajitengenezea mapenzi kwa yule mke, hayupo. Baadaye mume anaamua kwenda. Ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo kazi ambayo unahisi inaweza kuhatarisha ndoa yako, achana nayo hiyo, achana nayo. Ya mwisho ni kazi inayohatarisha maisha yako, kazi inayohatarisha maisha. Kuna watu niliona bwana mmoja, yeye kazi yake kupanda minara mirefu. Hii minara sijui ya network hii, minara unalipwa pesa nzuri, lakini kama ikija dondoka kule wewe hutopatikana tena. Kuna mmoja alikufa na alikuwa analipwa pesa nzuri. Ni kazi inahatarisha maisha, na ndio maana hata imewekewa pesa nyingi, sijui alikuwa alipwa dola ngapi. Wewe ukiwa kule juu ukiangalia mtu unaona kama sisimizi, na unafunga chuma ufunga. Kule Bara Hindi kuna tukio moja, mzee yeye kazi yake kupaka rangi ghorofa ndefu, Kupaka rangi, yeye ukiangalia huko chini nani ilikuwa ni town mjini, unaona vigari vidogo watu wapaka rangi, yaani hapo akiteleza kidogo hayupo. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahatarisha maisha. Na siku moja apaka hivyo, sijui ilikuwaje, akadondoka ghorofa sijui ya 12, akadondoka kutoka huko. Lakini yasemekana kwa bahati nzuri pale mbele ya ile kulikuwepo na duka la magodoro yamewekwa, alianguka juu ya yale magodoro akatoka salama. Watu walikuwa wamejumuika pale kumwangalia, kumbe yuko mzima. Akaahidi, wallahi, kuanzia leo hii kazi si Mwenyezi Mungu ameninusuru hivi, hii kazi siifanyi tena. Ilikuwa ni mjini, wengine waambia akamshukuru Mungu sana, nenda akachimbe mbuzi, nini sijui kafanye. Sasa ndio huyo anavuka barabara, mara gari likaja likamgonga. Watu amegongwa. Unaona, ilikuwa ni kadari ya Mungu, yaani kifo chake kilikuwa kimeandikwa pale kwenye lami, lakini yeye yuko ghorofa ya, yaani malakul maut alikuwa yuko pale anamsubiri, lakini yeye yuko ghorofa ya 12. Sasa kunatokezea sababu udondoke salama, ili wafike pale ugomvi utolewe kwa kwake. Kwa hiyo yeye aliona amesalimika, ndio aenda nyumbani sasa, lakini kwa bahati mbaya akagongwa na gari akafa. Hakufia pale, lakini hakufia pale. Kwa hiyo hakuandikiwa kufia hapo, aliandikiwa afie pale. Kwa hiyo kuna kazi nyingine kabisa, unajua huyu anahatarisha maisha yake, kwa hiyo maisha yake si bora kuliko uhai wake. Zamani walikuwa wakisema watu sijui watatu ni watu wanaopenda kifo kuliko maisha. Mwanajeshi anayekwenda vitani, pesa kwake ni muhimu kuliko uhai wake, sababu kule anaenda kupigana anahatarisha maisha yake, yaani yeye uhai wake, pesa kwake ni muhimu kuliko uhai wake, sababu wakati wote anajua anaweza akauawa kule, lakini kinachopeleka kule huwa ni pesa, anajua atalipwa, lakini unaweza ukauawa kule. Warakibul bahar, kasema pia mtu anayekwenda baharini kule maji makuu, tafuta samaki nini, lakini anahatarisha maisha yake. Kwa hiyo kule kutafuta pesa ni bora kuliko maisha yake, na wengine si watatu. Almuhimu, maisha yako, uhai wako ni bora. Kwa hiyo ukijua jambo hili linanihatarishia maisha, kwamba twende katika mbuga za wanyama, maana wajua ile pembe ya kifaru ile, ukiipata ile ukaenda kuuza umeutoboa, sijui nini, inahatarisha maisha yako. Ukienda kule unaweza ukapigwa risasi, lakini mtu anaamua kufanya hivyo. Kuna uchimbaji wa madini, migodi, watu wachimba, haikatazwi. Mtu anachimba chini, alafu anaenda huko chini, atafuta nini? Atafuta dhahabu, na huku kuna mchanga ambao wadondoka dondoka kidogo, haina shida. Wengi tunasikia mara ardhi imewazika huko, la dhahaba wajada wala alhayatu wajada, si dhahabu aliyoipata wala uhai aliyoupata, vyote amevikosa. Dhahabu hakuipata, uhai hakuupata, amezikwa. Mtu anahatarisha maisha kwa kuchimba ile udongo, kuchimba kwenda hivi, mwisho ame. Hiyo kazi kama hizi hazina kheri. Ni kweli tumeambiwa tafute riziki, lakini hatujaambiwa tuhatarishe maisha yetu. Na wengine wakasema kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato kizuri, lakini kazi ya haramu. Ni kweli kazi nzuri ndio, lakini dini ya Kiislamu imekataza, hiyo achana na hiyo kazi. Hizi ndizo kazi ambazo wanachuoni wameeleza ya kwamba kazi hizi zinazofanywa tuziangalie, tuachane nazo maadamu hazina kheri kwetu. Muombe Allah atujalie ni